Wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama tawala wilaya na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kama mlivyotambulishwa kwamba hapa mko Ngorongoro, kata kijiji cha Mokilal, kata ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, basi ndiko mahali mlipo. Na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa mila. Mimi ni mwenyekiti wa viongozi wa mila wilaya ya Ngorongoro, wanaitwa Laigwanak. Lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafugaji kanda ya kaskazini. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri na wageni wengine wote kuwakaribisha. Mjisikie mko Ngorongoro. Kwa sababu mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaishi huko Simanjiro. Nikamtembelea akasema waga Waswahili wanasema jisikie huko nyumbani, na inawezekana nyumbani kwako una shida ndio unaziwaza. Akaniambia jisikie huko Simanjiro kwangu kwa rafiki yako. Sasa na ninyi mjisikie mko Ngorongoro kwa marafiki zenu, kwa wafugaji wa Ngorongoro ambao wanapenda mifugo. Sisi hapa ni wafugaji tu, hatuna shughuli nyingine, hatujishughulishi na shughuli nyingine yoyote. Sasa mifugo wakishatajwa, nadhani inatugusa sana kwa sababu ndio uhai wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia karibu, lakini pia niombe ufikishe salamu zetu wafugaji wa Ngorongoro kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie Mheshimiwa Rais tunakupenda, tunakuheshimu, tutakufanya kazi yako iliyoko hapo mbele sisi wafugaji, kwa sababu umetuonyesha upendo mkubwa sana. Kuna historia yeye ameshakutana na sisi Arusha, ametuambia ataunda tume ya kuangalia changamoto zetu. Ameunda kweli na nishirikishi, wanaendelea na kazi zao. Lakini hapa sisi kwa sasa hivi kwa kweli tunaona kwamba sisi tukiendelea na ufugaji wetu na uhifadhi wetu na wanyama wetu tuko salama, kwa sababu hakuna kilimo, hakuna, hatulilii vitu vingine. Mifugo wanataka tu maji na majani, wanyama pori wanataka tu maji na hakuna kitu zaidi hapo. Kwa hiyo mimi niseme jisikieni mko nyumbani. Zoezi hili tunalipokea, tunamheshimu rais, tunaheshimu Wizara ya Mifugo na tunaheshimu kila mtu, tunaheshimu viongozi wetu wa mkoa na wa wilaya na wengine wote. Uwaga viongozi wanaheshimiana, hakuna asiyemheshimu mwenzake. Kama kuna changamoto, namshukuru mkuu wa mkoa amesema tutaketi meza moja. Uwaga sisi ni watu tuna upendo mkubwa, tunampenda Mungu, tunampenda rais wetu. Na rais nadhani mwaka jana aliona kwenye uchaguzi jinsi tulivyofanya serikali za vijiji huko. Lakini nadhani kwa kipindi hiki pia ataona, kwa sababu uwaga Ngorongoro haijawahi kwenda upinzani kabisa. Tangia wilaya hii ianzishwe ni ya Chama cha Mapinduzi kila siku. Sidhani kama kuna mtu wa upinzani aliwahi kupeperusha bendera, haijawahi kutokea. Na najua kwa sababu hata mimi nilikuwa mwenyekiti wa CCM wilaya miaka 10. Kwa hiyo najua kuna ilivyokuwa na najua jinsi inavyoendelea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba sisi tunampenda Mungu, tunampenda rais, tunaipenda CCM, tunapenda ufugaji na uhifadhi na wanyamapori. Tunapenda pia utalii. Kwa hiyo kila kitu tunapenda. Bora tu twende kwa pamoja na ushirikiano mtapata wa pamoja, kwa sababu ninayezungumza ni kiongozi wa wenzangu, tunazungumza kila kitu kiende sawa sawa. Tukiona kuna changamoto tunasema jambo, changamoto ipo. Waga changamoto iko kila mahali. Kama hakuna changamoto tunasema leo hakuna. Kwa hiyo nashukuru sana na niwakaribishe wilaya Ngorongoro na niseme asanteni sana wafugaji wanaopenda, asante sana.